Yanga haiwezi kuifunga Singida Black Stars kwa sababu hizi tano ikiwa mpira utafuatwa kwa 100%. Ni muhimu sana kujua kwamba Yanga kwa uwezo wake haiwezi kuifunga Singida Black Stars kutokana na hizi sababu, kama kutakuwepo na ukweli katika mpira au katika hiyo mechi. Ni muhimu sana kufahamu kwamba Singida Black Stars ni mojawapo ya timu katika ligi ya Tanzania ambayo inaogopwa na timu kubwa, haijalishi Simba, haijalishi Yanga, haijalishi Azam. Lakini ukweli ni kwamba Yanga haiwezi kuifunga Singida Black Stars ikiwa kutakuwepo na ukweli kabisa katika huo mchezo, kwa sababu kuna mambo ambayo yanatokea katika mchezo ambayo kama ni mtu ambaye unafuatia sana mpira utayaona kwa jinsi ambavyo yanatokea, lakini kama kutakuwa hakuna hayo mambo ya uswahili, basi fahamu kabisa kwamba Yanga haiwezi kuifunga Singida Black Stars kwa sababu hizi tano. Sababu ya kwanza, Singida Black Stars wana mabeki ambao ni visiki. Ni muhimu sana kujua kwamba ukiangalia Singida Black Stars, nataka niwaibie siri, haijalishi ni shabiki wa Yanga, haijalishi ni shabiki wa Simba, Singida Black Stars wana mabeki ambao ni visiki ambao hawachoki kukaba ukilinganisha na Yanga hawana mabeki ambao wana visiki. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikaifanya Singida iweze kuifunga Yanga au Yanga isiweze kuifunga Singida Black Stars kutokana na mabeki walionao, kwa sababu mabeki wa Singida ni mabeki ambao wanakaba bila kuchoka na wanajituma sana. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikafanya Yanga isiweze kuifunga Singida Black Stars. Na pia sababu ya pili, kipa wa Black Stars. Ni muhimu kufahamu kipa wa Black Stars, yani Singida Black Stars ni mojawapo ya makipa ambao wanadaka vizuri, yani kuliko makipa ambao naweza nikasema si wa Yanga, si wa Azam, si wa Simba. Ni muhimu sana kufahamu kwamba ukiangalia mechi tofauti tofauti za Singida Black Stars utaona jinsi gani kipa anavyojituma kuweza kuokoa mipira ambayo ni hatari kabisa. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo Yanga haiwezi kuifunga Singida Black Stars kama kutakuwepo na uswahili katika mchezo. Kwa hiyo ni muhimu sana kufahamu hilo. Na pia sababu ya tatu ni sababu ya viungo wa Singida Black Stars, namna ambavyo wanatumia mpira kuweza kutengeneza au kuwazubaisha wa timu pinzani. Kwa hiyo hii pia ni mojawapo ya sababu ambayo Yanga haiwezi kuifunga Singida Black Stars kutokana na viungo wa Singida wanavyotumia mpira muda mwingi kuweza kutengeneza nafasi tofauti tofauti za maforward waweze kufunga au kutumia ule muda kuweza kuwazubaisha au kutumia huo muda kuweza kuizoofisha timu pinzani hususan Yanga. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikaifanya Yanga kuweza kushindwa kuifunga Singida Black Stars kutokana na viungo wa Singida. Yaani ukweli, hata kama wewe ni shabiki wa Yanga, hata kama wewe ni shabiki wa Simba, ni kwamba viungo wa Singida Black Stars ni mojawapo ya viungo ambao ni bora sana katika ligi ya Tanzania na wanacheza mpira ambao ukiutazama una enjoy unavyokuwa unaangalia wanavyokuwa wanacheza. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inafanya au inaweza ikafanya Yanga isiweze kufunga Singida Black Stars. Na pia sababu nyingine ya mwisho ni sababu ya forward wa Black Stars wanavyokuwa na maamuzi ya kufanya, yani maamuzi ya haraka. Ni muhimu kutambua hilo kwamba hii ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza au ni mojawapo ya sababu ambayo inaifanya Yanga isiweze kuifunga Singida Black Stars kutokana na maforward wa Singida, kwa sababu ukiangalia mpira utaona kabisa kwamba Singida wana maforward ambao hawana longolongo wanapopata mpira, yaani kama kutakuwa na nafasi hawapigi chenga eh? Wao ni maamuzi la kwanza ni kufunga goli, na hata kama utakuwa unaangalia mechi tofauti tofauti utaona Singida ambavyo wana mafodi wanavyokuwa wanajituma kuweza kupata matokeo mazuri. Kwa hiyo hii ni mojawapo ya sababu ambayo inaweza ikafanya Yanga isiweze kuifunga Singida Black Stars kama kutakuwepo na ukweli katika huo mchezo, kwa sababu huwa kuna kuwepo na uswahili. Hata ukiwa unaangalia mpira Yanga inapokuwa inacheza na Singida Black Stars unaona kabisa kuna uswahili fulani. Na pia sababu nyingine kabisa ni sababu ya refa kama atakuwa anafata msingi au misingi ya amri za uwanjani.
Ni muhimu sana kufahamu kwamba Yanga kama hawatakuwa na refa ambaye hatakuwa Mswahili wa kutetea timu ya Yanga, basi fahamu kabisa kwamba Yanga kama itakuwa inacheza na Singida Black Stars itakuwa na kibarua kizito sana na itakuwa ni ngumu sana kuweza kuifunga Singida Black Stars kutokana na jinsi ambavyo watakuwa wanacheza na washambulia, na pia hakutakuwepo na filimbi ambazo hazina sababu za msingi. Kwa hiyo hizi ndizo sababu tano ambazo zinaweza kufanya Yanga asiweze kumfunga Singida Black Stars kama watakuwa wanacheza na kama kutakuwepo na uswahili wa aina yoyote uwanjani. Naitwa Isaac Kanyankole. Kama unahitaji kuweza kufahamu mambo mbalimbali ambayo yanahusiana na Simba na Yanga, hakikisha unanifollow ili uweze kufahamu kiundani zaidi. Asante na karibu.